Kwa vile na hebu niambie shoga yangu, huko mambo yameendaje?
Hey. Ndugu yako na matatizo gani Dasofi?
Kwa nini tena?
Unajua nimejibebisha kwa kujibebisha.
Nini kimetokea kwanza? Hebu niambie.
Jifunua kwa kujifunua dada. Lakini wapi? Kakataa kata kata na yaani kapigwa simu na kuondoka kaondoka shwa.
Kakataa?
Hey, hivi kwa unavyoniangalia jinsi hivi nilivyo kweli. Na shepu yangu kaka kweti kakataa kula na mimi. Kaondoka shwa.
Wewe kapigiwa simu na nani kwanza?
Sielewi hata na nani.
Hebu subiri kwanza. Yaani kama vile unaona kama ini kama unanichanganya. Hebu subiri kidogo.
Yaani mwanaume anakuwa yaani mwanaume hajiwezi yani.
Halo. Wifi yangu, mambo za kwako? Ehe, naomba nikuulize, kakangu amefika hapo nyumbani? Amefika? Haya, poa basi, hamna shida. Cha ajabu kaenda kwa mke wake.
Lakini sio mbaya, sikiza nikwambie. Mimi kwa kuwa kazi yangu nilishaifanya na kujibebisha nishabebisha. Mimi nachotaka changu ni hiki tu.
Usialie lako nakutumia sasa hivi. Wakati tunaongozana, mimi nakutumia hela yako.
Basi sasa tuondoke, sina muda wa kupoteza sasa hivi.
Haya, poa, twende.
Hivi mwanangu, yaani katika kuzunguka kwako kote umezunguka kwa kosa mwanamke ukaamua kuchukua kile kidogo.
Da.
Sio da. Eh? Hivi kweli mtu na akili zako timamu, mtu mzima wewe unaenda kuchukua kijitoto ambacho kimeshindikana, eti unakipeleka ndani na wewe siku nakukuta eti sasa eti mwanangu, unajinyosha. Una akili timamu kweli? Eh? Zinafanya vizuri? Mbona mnapenda kujitakia magonjwa ya lazima? Eh? Kadem gani kale unaenda ukapeleka ndani? Ulikoswa nini kwa yule wa kwanza? Kilichokosa nini?
Da, unajua ndugu yangu, sisi wanaume tumeumbiwa tamaa.
Sio wote. Acheni ujinga. Eti nimeambiwa tamaa gani ulionayo wewe? Eh? Huo ni ujinga wa akili, hauna akili. Acha kusingizia tamaa.
Ila mtu anapokuonyesha tabasamu yake usoni, hujui jinsi anavyoumia moyoni.
Fanya kitu kimoja sawa? Jiandae ukapime kwanza. Umesikia? Jiandae kwanza ukapime ujue kwamba hali yako inaendeleaje. Ukisubiri uibuke, maana najua tayari shanasa.
Usinitishe ndugu yangu.
Tapigana simu basi. Kwa sasa sikia mwanangu. Hapa jiandae kwenda kwa daktari au futi 6 au vipi? Gani? Mida.
Baridi ndugu yangu. Tunaonana bwana.
Nimesoma maelekezo yako vizuri. Nimeona kweli una matatizo ya kifamilia. Sasa mahusiano yako usichanganye na kazi. Ni sawasawa na kuchanganya mafuta na maji. Sawa? Mambo ya familia achana nayo. Naomba uendelee na kazi. Iwe mwanzo na mwisho. Sawa? Ningekufukuza kazi, ila wewe ni mfanyakazi wangu mzuri.
Sawa bosi.
Wewe ndio umesababisha kampuni yangu imekuwa kubwa. Sawa?
Sawa mkuu.
Ila naomba yasije yakajirudia tena. Ila nitakupigia simu tukae tuongee. Sawa?
Sawa bosi, hamna shida.
Haya, unaweza kuondoka.
Shoga yangu nimekuja na buyu hapa nilipo.
Ubuyu gani huo shoga?
Shoga yangu si nilipewa dili la kwenda na mume wa mtu guest.
Ehe.
Baada ya kwenda huko ndugu yangu kilichotokea, makubwa.
Kimetokea nini shoga?
Ndugu yangu we. Yaani baada ya kwenda na yule mtu guest, Nikajibebisha wewe na kujibebisha, lakini wapi mtu kakataa kabisa kufanya na mimi.
He? Kakataa? Yaani bado sijakuelewa. Kakataa kiaje yani?
Yaani kashindwa. Oh, mara kapigiwa simu hapo hapo. Sijui nakuja hivi na hivi, nikaondoka kazila. Sasa nini nisielewe na matatizo gani, kama vile na mapepo kichwani. Na mimi nikaamua kutoka nikaondoka zangu.
Kwa hiyo unamaanisha aliondoka. Kwa hiyo haujafanikisha lolote.
Sijafanikisha, lakini ni bora pesa yangu mimi nimepata, kwa sababu siwezi kufanya kitu bila kupewa pesa kwanza.
Mwanaume gani ambaye anatoroka piskali kama wewe, mtoto mzuri kama wewe? Huyo mwanaume ni nani?
Ni Sanaa, anaitwa Sanaa huyo mkaka.
Sanaa?
Unamjua? Mbona unanitisha?
Namjua Sanaa, alikuwa ni mpenzi wangu. Hivi baby, unajua kwamba ni muda mrefu toka tuanze mahusiano yetu. Kwa sioni dalili zozote toka tuanze mahusiano haya. Yaani inamaanisha kwamba lini utanioa? Mm?
Ah, unajua nini mpenzi wangu? Swala la ndoa sio swala la kukurupuka kama unavyodhani. Na ndio maana watu wanasema ni bora ukosee kujenga, ukosee kununua gari, lakini usikosee kuoa. Ndoa ni mipango inayoanzia chini taratibu, kama kujenga nyumba vile. Sinaelewa? Huwezi kujenga nyumba kwa kukurupuka, lazima utaanza na msingi, utapanda juu ukuta mpaka utafinish. Kama unavyoona, maisha ninayoishi hapa ndani ni ya chumba kimoja. Halafu sina kitu. Sasa nikikuoa, unafikiri mimi nitakupa nini?
Yaani wewe nikishaingizia tu mada ya kunioa unakuwa na chenga nyingi sana. Mm? Kona kona kibao, shida nini?
Hapana, sio hivyo. Mimi na mipango mingi sana kwenye akili yangu. Lakini kwa sasa swala la ndoa bado sijalitilia maanani sana. Maana yangu ni nzuri tu. Wewe unaona kabisa kichumba ni kimoja na humu ndani sina vitu. Ungenipa muda kwanza ninunue vitu, niandae mazingira ya kuishi na mke, ili hata wewe ukija tunajua wapi pa kuanzia, kuliko tuseme tuoane sasa hivi tutakuwa tunaangalia usoni tu kama tunatazama TV. Hicho kitu mimi sikitaki.
Vitu gani wewe unataka humu ndani? Mm? Au kitu gani unataka uninunulie ili yani sijui nisemeje? Maana kitanda unacho. Fikiria kuna wengine hawana chumba, hawana godoro kama hili la kwako. Eh? Hawana chumba kabisa, na wanalala sakafuni, wengine wanalala nje. Lakini wewe una chumba na una kitanda, alafu bado unasema huna vitu.
Sina maana hiyo mpenzi wangu Zai. Maana yangu ni kwamba nataka ninunue vitu vingi ndani hapa viwepo, ili tutakapooana tuwe tunajua kabisa sehemu ya kuanzia ipo. Lakini sasa hivi tukioana hamna chochote cha kuanzia. Yaani kwanza tutakuwa tunaangalia usoni tu kama tunatazama TV. Hilo mimi sitaki litokee kwa sasa.
Ukiongea hivyo unamaanisha yani hunipendi. Na yani inapoonyesha kabisa ulikuwa una mawazo na mimi na hunipendi kabisa. Sasa basi, si umesema nikuachie muda ufikirie, sijui ufanyeje. Sawa, mimi naondoka.
Sasa unaenda wapi sasa?
Niache.
Zai. Sisi tulikuwa tunaongea vizuri hapa. Wanawake bana. Zai.
Hivi huyu mwanaume ananichukuliaje? Au ananiona mimi fala, boya, sina akili, si ndio? Maana haiwezekani akanifanyia hivi. Eh? Yaani ile mipango yetu yote mwisho wake amekuja kunifanyia hivi jamani. Ila basi nitafanya kitu.
Mganga, umenishtua.
Mm.
Yaani hata sijaona ulikotokea. Yaani umenishtua kweli.
Maanisha nini? Usiogope, usiogope mrembo, hapa upo sehemu salama. Hapa ndipo kwa mganga Makweba. Shida zako zote zitatatuliwa hapa kilingeni kwangu.
Ndiyo.
Katundu kale kanyamula, kanyamula, ndola ndola, shida hizo hapa we Makweba. Oh, katundu kale we kanyamula, kanyamula, ndola ndola, katundu kale we kanyamula, kanyamula, ndola ndola, shida hizo hapa we Makweba. Wewe umekuja una shida,
Ndiyo mganga, na shida.
umekuja unasumbuliwa na mapenzi.
Umo umo mganga. Kumbe unajua.
Sasa unataka tumfanye nini huyo kijana? Tumtoe figo, tumtoe bandama, tumtoe filigisi, tumfanye chizi ama tumweke kwenye zizi? Sema unachotaka.
Hapana mganga. Hivyo vyote hapana, lakini mimi nataka tu yani tumfanye kitu ambacho hawezi akasahau maishani mwake mganga. Ila mimi ninachotaka